Akizungumza na balozi wa shirikisho la Somali nchini Tanzania aliyefika Ikulu kujitambulisha, Dr. Mwinyi amesema Zanzibar ina fursa nyingi za uwekezaji, akibainisha miradi ya uanzishaji wa nyumba za makaazi kuwa ni eneo lenye fursa pana kwa ajili ya kuwekeza, sambamba na kupongeza uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya Somalia na Tanzania.
No, we had a long history of trade between Somalia and Zanzibar in importation and exports from the two countries, and we would like to see that coming back, you see, and I hope it will once the situation becomes more stable.
Zanzibar ina historia kubwa kati yake na Somalia katika sekta za usafirishaji na biashara, na tungelipenda kuona mahusiano hayo yanarejea, na natarajia yatakuwa pale ambapo hali itaimarika.
On the investment side, I know there is a big Somali community in the mainland.
Katika upande wa uwekezaji, najua kuna jamii kubwa ya Wasomalia upande wa Tanzania bara.
We would like to see them also working here in Zanzibar. I will be happy to support them to meet their counterparts here.
Tungelipenda hili pia likafanyiwa kazi na Zanzibar. Nitafurahi kuwasaidia kukutana na wadau wenzao, lakini serikali pia itachukua jukumu la kuwahudumia.
But the government will also play a role in facilitating them.
Umetaja suala la ujenzi wa makazi, ni eneo moja ambalo tunataka kulikuza hapa Zanzibar.
You mentioned about real estate. It is one of the areas that we want to grow here in Zanzibar now, since there's a lot of projects and we believe there'll be a lot of demand for real estate projects.
Kwa vile kuna miradi mingi, tunaamini kutakuwa na mahitaji mengi. Nafurahi kufanya kazi na wawekezaji katika eneo hilo na tutawahudumia ili waweze kuwekeza hapa Zanzibar.
So I'm happy to work with investors around this area so that we can facilitate them to invest here in Zanzibar.
Naye balozi wa shirikisho la Somali nchini Tanzania, Zahra Ali Hassan, ameelezea azma ya wananchi wa Somali kuendeleza ushirikiano kwa kuwekeza katika miradi mbalimbali na kuimarisha biashara.
Are interested to live and invest in Zanzibar.
Wasomali wengi wanapenda kuishi kwa kuwekeza Zanzibar, sababu zipo wazi.
The reason is clear, because we share heritage, we share religion,
Kwa sababu tuna urithi unaofanana kama vile dini, maingiliano ya kijamii, vile vile utamaduni ambao unatufanya tuwe wamoja ni dini ya Kiislamu, na Wasomali wengi wanahisi Zanzibar ni nyumbani.
we share social connections, and Somalis feel like this is their home.
Wakati huo huo, Dr. Mwinyi amekutana na uongozi wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na kueleza matumaini ya serikali kwa taasisi zisizo za serikali zinazosaidia kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo afya na elimu. Amesema serikali iko tayari kushirikiana na taasisi hizo ili kuimarisha sekta za kijamii ikiwemo sekta ya elimu iliyopewa kipaumbele katika ujenzi wa skuli mpya, kukarabati skuli za zamani, kujenga maabara na maktaba pamoja na uimarishaji wa rasilimali watu.
Dunia inakwenda kidijitali, kwa hivyo lazima hao watoto wawe introduced kwenye digital technology mapema, na hakuna wakati mzuri kama kuwaanzisha mapema kabisa, angalau wawe wanajua kutumia kompyuta, kusoma kwa distance learning kama hivyo, kwa kutumia projector. Ni mambo ambayo tungependa tuyapate. Of course uwezo wa serikali ni mdogo, lakini inapotokea wadau kama hivyo wanatokea, tuko tayari kushirikiana nao. Na eneo la mwisho, la tano katika elimu ni swala zima la financing. Kiwango gani cha fedha tunakiweka katika elimu? Zamani au sio, kwa hapa Zanzibar tunategemea 100% kwenye bajeti ya serikali. Sasa bajeti ya serikali haiwezi kutosheleza, lazima tutafute njia mbadala.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, amesema taasisi hiyo inaunga mkono juhudi za uimarishaji wa sekta za afya, elimu na kilimo.
Mheshimiwa Rais, lengo kuu ambalo limetuleta hapa ni kwanza kuja kujitambulisha na kuitambulisha taasisi kwa kuwa tumekuwa tukifanya kazi Zanzibar na haswa tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wadau wetu wakiwa Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Afya.
Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.